Mzee wetu hapa, kwa mzee wetu wa Young Africans ambaye yeye ndio mzee au unaweza kusema ni mlezi wa tawi la Young Africans Mbagala Maturubai. Tutapiga naye story mbili tatu, kipi anacho cha kuzungumza kuelekea hiki kipindi cha usajili ambako Young Africans wanajiandaa kuimarisha kikosi katika msimu wa 25 26. Baki nasi sisi Mbagala Online TV, lakini pia usahau comment hapo na kusubscribe ili wa kwanza kupata notification pindi tunapopandisha matukio yetu yote. Mzee, shikamoo.
Marhaba, mimi mzima tena na nguvu na furaha na starehe.
Uzima upo? Una furaha baada ya Bala Musa Conte kusaini Young Africans jana?
Sio yeye tu, usajili wote uliosajiliwa na viongozi wa Yanga, mimi nasema unanipa furaha, na kila nikilala naona usiku unachelewa ili nifurahi zaidi.
Kwa hiyo unatamani sana msimu wa 25 26 uanze mapema.
Wazi mapema na hawa ndugu zangu ni waadhiri kama ilivyowaadhiri.
Kumekuwa na furukuto kubwa wa mchezaji wenu ambaye mmemtambulisha jana. Simba alikuwa anamtaka, lakini pia Young Africans mlikuwa mnamtaka. Young Africans mmefanikisha kumchukua huyo mchezaji. Wewe kama mzee wa muda mrefu katika timu ya Young Africans una kipi cha kusema kuhusiana na huyo mchezaji? Kwanza unazo taarifa zake mzee?
Mimi taarifa zake ninazo kabla Simba bado hawajaanza kujiandaa kumchukua mchezaji. Taarifa zake mimi nazo kwa sababu mimi ni Yanga, sio Yanga mtoto tena. Kwa jina naitwa Hemedi Ali Tepa, ukipenda niite mbuzi wa shughuli. Unaona, mimi nimewahi kuchezea Yanga B, akina Mkweche, akina Adolf, wote wananijua mimi.
Kwa babu umecheza mpira wewe.
Hata rafiki yangu Bakari Malima, kama vile akina nani Badi Ali, rafiki yangu sana alikuwa.
Ulikuwa unazima namba ngapi mzee?
Mimi nilikuwa nacheza namba 3 ndo ninavyocheza mimi.
Safi kabisa.
Na timu yangu ilinitoa African Temeke kule mnani Temeke.
Baada ya hapo ukaonekana ukaenda Yanga.
Nikaenda kule wakati Yanga imefanya kufukuza wachezaji wote baada ya kuwa kuleta mgogoro, wakahamia Pani, tukachaguliwa sisi vijana wa African Temeke mmoja mmoja kila tawi la Yanga kupeleka wachezaji pale, na alikuwa kocha wetu akiitwa Titus Bandawe.
Sasa baada ya kucheza hapo Temeke sijui huyu ukaenda Young Africa B. Baada ya hapo nini kilifuata baada ya hapo?
Baada ya hapo, unajua tena zamani ilikuwa lazima unajitegemea mwenyewe, mpira ulikuwa sio mali sana, kiburudisho tu, sio biashara kama sasa hivi.
Sio biashara kama sasa hivi.
Ikawa tena mara nimepata kazi huku nikaachana nao mambo ya mpira, ikabakia mimi ni mwanachama tu wa Yanga African, na pale katika tawi langu la Mbagala likanitoa hapa, nikaenda makao makuu, nikawa na akina Kilimali, unaona akina nani Msumi, unaona hao wote wananifahamu mimi. Wananifahamu vizuri sana.
Sasa hivi Young Africans ya misimu hii minne imekuwa Yanga ya moto sana. Inafanya vizuri kwenye ligi kwa kuchukua makombe yote, lakini pia mmempiga mtani mara 5 mfululizo. Young Africans ya kipindi hiki unaionaje mzee na unaizungumziaje?
Mimi Yanga African ni timu bora, sio timu ya mchezo, ni timu bora, ina viongozi bora, ina wanachama bora, na ndio maana tunafanya maajabu kama hayo. Mpaka jana nilikuwa Zanzibar, nilisikia Zanzibar kuna tawi moja linaitwa kama ile langu ile hivi, anasema wewe uogopi hilo tawi?
Ndio wewe uogope.
Nimelisikia jana nikafurahi sana. Naomba washike nyuzi hiyo hiyo, na huyo mtani aliyochoma nani jezi yake wamkamate vizuri, wamweleshe vizuri, akayapa hapo, wewe uogopi. Nimefurahi sana.
Kiongozi wenu ambaye ndio Engineer Hersi alizungumza na press conference ya mdhamini mkuu ambaye ni SportPesa wa sasa hivi. Amesema msimu ujao tutarajie Young Africans kwanza kutetea makombe yote ambayo wameyabeba safari hii, lakini pia katika michuano ya kimataifa ambako bado hamjana mwendelezo mzuri, amesema malengo yenu ni makundi.
Sawa sawa.
Wewe unaona kuna usahihi gani wa kauli hii kuzungumza, na ikiwa msimu uliopita kabla ya huu mlifanikiwa kufika hatua ya robo finali? Una lipi la kuzungumza?
Mimi kusema kweli, anavyosema engineer nakubaliana naye, na ile hata kufika hatukufika makundi kwa sababu ya figisu kutokana na uongozi wa watu wa pembeni na uongozi wa chama cha mpira, kwa sababu chama cha mpira sisi hakitupi
Amkufika robo finali msimu uliopita.
hatukufika. Kwa kweli walitufanyia figisu sana, hasa viongozi waliokuwepo katika vyama vya mpira hawa. Unaona hawa viongozi wetu Yanga hawaipendi na wala hawaitaki. Unaona, ndio maana matatizo mengi yanatokea, hawakuwa kama akina vile wa viongozi wa zamani. Unaona akina alikuwepo yule mzee wa Simba yule kaongoza vizuri sana. Unaona Alikuwepo mzee wa Yanga akaongoza vizuri sana, alikuja tena Yanga akaongoza vizuri sana, lakini viongozi sasa hivi wana matatizo katika nafsi zao, hawaipendi Yanga kufanya vizuri, ndio sababu
Lakini babu, hao hao viongozi ambao mnasema hawaipendi Young Africans ndio viongozi ambao nyie mmechukua makombe mara 4 mfululizo kwenye utawala wao, inakuwaje hawaipendi Young Africans?
hawana la kufanya. Wale wanashindwa, kila wanapofanya mbinu wanashindwa. Yanga ni kubwa kuliko wao. Yanga ni timu mojawapo ina historia kubwa sana kuliko wao. Hao wote wageni wageni tu.
Historia ipi hiyo kubwa ambayo maybe watazamaji sasa hivi wangetamani kuipata ya Young Africa ambayo hii kweli ni historia hata watoto wao 2000 hawaifahamu?
Kwa kweli Yanga ina historia. Kwanza Yanga ndio uhuru wa Tanzania umepatikana ndani ya nyumba ya Yanga. Alafu hiyo Yanga ilikuwa na viongozi akina Mzee Karume, akina sijaona wale mtu wa nani, mtu wa nani wa Mtwara yule. Unaona wale ni viongozi akina Kawawa, akina Rasta Kambona, wote walikuwepo Yanga, ili wakagawana tu kwamba nyinyi nendeni kule mkaboreshe Simba, kwa sababu Simba ikiongozwa na Waarabu, na ndio maana unakuta ina asili ya Kiarabu Arabu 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 ya, kwa sababu iliongozwa na Waarabu. Unaona? Unaona? Na wale wakagawanya waende kule ili kuficha siri ya uhuru wetu utakuwa vipi. Ndio maana wakagawana, wengine nendeni Simba, wengine waje Yanga. Lakini Yanga ni timu maarufu madhubuti na inajulikana kwa watu wote, ndio maana ikaitwa wananchi.
Kwa hiyo Young Africans imeleta uhuru nchini.
Yanga Afrikani chachu kubwa imepitia uhuru katika Yanga Afrikani, na mtu akileta figisu yake anajichanganya yeye mwenyewe tu.
Mnammaliza
Na tunamaliza. Na ndio maana unakuta hata nani wana Yanga yanatokea vurugu, lakini wao wako kimya, wanatokea vurugu wao kimya, wanatengeza yao tu, hawana wasiwasi. Ila mtani wetu namuonea huruma sana, tunachukua tena miaka 10, tunampiga miaka 10 huyu tena, sio nani tunampiga
miaka 10 tena. Hii mingapi haijatosha hii?
hii haijatosha, tunampiga miaka 10 tena. Ajitahidi sana. Ajitahidi sana pamoja na TFF yake wafanye mbinu sana, lakini 10 hatoki.
Lakini TFF si mamlaka inasimamia mpira na vilabu vyote?
Inasimamia Simba sio Yanga.
Ila mmechukua makombe mayote misimu yote minne iliyopita. Anasimamiaje naniliu Simba peke yake?
Sisi tunachukua kwa uwezo wetu na uongozi bora na wanachama bora,
Na sio viongozi kuwasaidia.
sio kwa viongozi wa ndani ya TFF. Viongozi wa TFF wakiwa wale, tuna ugumu sana wa kuchukua makombe sisi.
Ila kwa quality ndio mnapata.
Kwa quality na timu tunayo na wanachama tunao na wapenzi tunao. Mimi nasema miaka 10 tena.
Neno la mwisho kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans wanaokutazama sasa hivi kupitia Mbagala Online TV.
Mimi nasema nawapa hongera viongozi wote, nawapa hongera wanachama wote. Jamani, tulipe kadi. Tukilipa kadi ndio timu inakuwa mzuri, bila kulipa kadi timu haiwi mzuri. Ili tufali lazima tulijenge. Kwanza huyo kiongozi wetu ana kazi kubwa sana, alizungumza kwamba anataka kujenga uwanja, lazima tulipe kadi tupate hela za uwanja.
Wewe kweli ushalipia tayari mzee?
Mimi tayari, mimi naitwa kulipa kadi, mimi kama kula na chakula na mimi
Yaani kama vile unavotoka nyumbani lazima uvae nguo.
lazima nivae nguo.
Huo ndio wewe kulipia kwako.
Nawahi kulipia mimi kuliko watu wengine. Mimi sina mbambamba bwana. Mimi ndo Yanga.
Basi sawa, shukrani sana mzee.
Asante, nashukuru sana kwa kututembelea. Karibuni hapa Mbagala Kizuiani, Maturubai, we uogopi? Majina yetu hapo chini limeandikwa we uogopi.
Haya, hatuogopi mzee, asante sana.
Haya.